Kwa majina naitwa Ali Muhammad Ali, ni mwalimu katika skuli ya sekondari Kilindi, ni mwalimu wa science, chemistry na biology, na hapa tulipo tupo katika maabara au kwa jina jingine wanaita hubs, ambayo inahusisha vitengo vikuu vitatu. Kuna sehemu huko ya kompyuta ambapo wanafunzi wanajifunza kompyuta, lakini pia kuna sehemu ambayo kuna language, kituo cha English, na sehemu hii ya tatu ndiyo maabara ambapo wanafunzi mbalimbali wanakuja kuweza kufanya practical, ambapo kwa skuli yetu hii ya Kilindi ndiyo ipo karibu na hii maabara. Tunavyoviona hapa ni baadhi tu ya vifaa ambavyo vimo humu ndani ambavyo inahusisha chemistry, physics pamoja na biology. Lakini pia tukiangalia sehemu za ukutani, hizi ni models ambazo mwanafunzi akiingia humu anaweza kujifunza kwa kuona pia ile michoro, badala tu ya kuona katika ubao vile mwalimu kumchorea ubaoni, lakini leo anakuja na anajifunza kabisa part of the body mbalimbali ambavyo tunaona. Lakini ukiachana na vifaa vilivyopo hapa ndani, kuna store ambapo kuna vifaa kamili, yani hakuna kifaa ambacho utahitaji kufanyia practical usikikute hapa katika maabara yetu hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo, na yoyote yule ambaye skuli za jirani wanataka kuja kwa ajili ya kufanya practical basi wanakaribishwa. Hichi kifaa ambacho tunakiona hapa tunaita ni water bath ambayo tunatumia kwa ajili ya practical. Mwanafunzi akitaka pengine practical ambayo inahusisha heat, maybe unataka kuchemsha kitu, basi unatumia hiyo ambayo inaitwa water bath. Haya, tukija zetu mbele tukiangalia hapa, hivi ni baadhi ya vifaa ambao hii ni test tube rack, na hizi hapa ni test tube ambapo tunatumia kwa ajili ya kuweka mwanafunzi baada ya kufanya practical yake kutumia hizi test tube anakuja anahifadhia hapa. Lakini pia hii ni ya kubebea hii test tube yenyewe, unaingiza hapa and then unakuwa unaihold, inaitwa test tube holder. Zipo nyingi lakini hiyo ni miongoni mwao. Lakini hapa pia tunayo burette ambayo tunatumia kwa ajili ya practical ya titration, wanaita katika volumetric.
Sasa hapa, Mheshimiwa Mbunge, hili ni darasa letu la practicals.
Mm.
Mwalimu akiingia hapa kuna vyumba hapa. Hebu fungua. Kuna vyumba hapo. Utakachokihitaji hapo sasa. Yaani hakuna. Na kwa hivyo mwalimu mwenyewe na ubingwa wake atakuja atapanga mambo yake hapa kwa mujibu ile practical anataka kuifanya, alafu ataingia hapa kwa ajili ya kufunza.
Mm.
Hapo ni hivyo hali kadhalika hakuna reagents, hakuna chemicals ambayo hapa ataikosa kwa mujibu wa syllabus zetu ambayo hapa ataikosa. Na mara hii sababu kuna nyingine ile kasa kutumika ni ndogo, tumezipeleka maskuli yetu ya A level, zimetumika kwa mitihani yetu ya taifa ili kupunguza gharama za kununua.
Mm. Ah, ah, sawa. Eh, sawa. Eh, ili Mm.
Na hapo chemistry. Kwa hivyo hizi skuli kama tumezipendelea na hizi ziko hivi na sio mwisho hapo Wizara ya Elimu.
Zote hizo skuli ulizotaja zote zina vifaa kama hivi?
Bado inaendelea.
Tunaendelea. Tumeseti mara hii, tunashukuru bajeti yetu ya ndani, bajeti ambayo Mheshimiwa Rais ametupangia, kama hali itakwenda vizuri, tunategemea kujenga skuli 15 za ghorofa na kila moja full equipment.
Mm. Mm. Sawa. Na watoto wameshaanza kufanya mitihani yao kwenye wale wa form 4 kwa ile physics ile kwenye practical.
Kwenye practical hizi hatujaanza hapa kulimbua, tumeanza na A level, ile support tuliowapa.
Ah.
Tumewapa sana vifaa na matokeo alhamdulillah yametunavya uso.
Ah, sawa.
Sasa na Kilindi, na Kilindi hapa kama hawakuleta mabadiliko ya ufaulu, sijui mtafanyaje.
Hapa si haba kutuna vya uso. Eh. Eh. Tunakuja kuihamisha hii.
Mbona
Tutaipeleka FIDEC.
Mwalimu Abdalla.
vijana wetu sasa hivi wanaingia
Hii tutaipeleka FIDEC hii. Kama hamjapasisha form 4 nzuri.
Sasa na hapa matokeo ya mitihani yetu ya form 4 kama hayakubadilika, kwa sababu nia ya serikali ni kwamba humu ndani humu pia tupate zile division 1 mpaka viwango.
Tunaipeleka FIDEC. Eh, sasa.
Mtu uongo mbaya kama kwao hapa, hata malize wapi, ukimposti hapa atakaa hapa, atakaa.
Lakini ukisema watoto wote watu wa pale mjini Chake, then akirudi ukimposti huko hakai. Sasa na huku kote tulipigiwa kura. Na pengine ndio mjini zaidi kuliko